Unajua ni nini wachezaji wengi wameshindwa kujiwekeza? Kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza ni juu ya kwamba wachezaji wengi wameshindwa kuenda na mabadiliko ya ulimwengu wa soka. Ulimwengu wa soka mwanzoni ulikuwa ni kama burudani au ni kama soka ambalo la kufurahisha, halikuwa zaidi kwenye uwekezaji, lakini kwa sasa limebadilika sasa, limeingia kwenye uwekezaji. Mpira sasa ni kazi kama kazi nyingine, lakini pia mpira ni kama ajira, lakini pia mpira ni kama chanzo cha kipato kwa sasa. Hoja nyingine ni kwamba wachezaji wengi wameshindwa kujiwekeza kwa sababu wameshindwa kutambua wakati wao wakiwa kwenye keri ya mpira. Ni hili kwamba keri ya mpira ina muda mchache sana. Maisha ya mchezaji kwenye keri ya mpira waga inakuwa ni mafupi sana, na hili wengi wameshindwa kulitambua. Unaweza ukachukulia mfano tu, tunaweza ukachukulia mfano kwa mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Manchester City Kun Aguero. Kun Aguero amecheza kwa muda mfupi sana, lakini akapata majeraha ya kudumu na ikamsababisha astaafu. Sasa hebu tazama, kama asingekuwa amejiwekeza basi mpira kwake usingemlipa. Lakini pia kingine ambacho nakiona ni kwamba lakini naona kwa sasa wachezaji baadhi wameanza kujitambua. Kwa mfano kwenye ligi ya NBC Premier League tunamuona kijana mdogo miaka 21, huyu ni Clement Mzize. Mzize ametambua wa nyakati za soka au nyakati za kile yake kwenye soka. Ana wakati mfupi kwenye soka, lakini pia amejiwekeza. Leo hii tunaona anapromoti duka lake la nguo fashion, lakini pia amejiwekeza. Lakini pia unaweza ukatazama pia kwa Afrika tunaweza ukaona kama kina Mohamed Salah ni mmoja wa wachezaji wanaosema kwamba zile top 4, yani wachezaji wenye pesa nyingi wale wanne, na yeye yumo kama ni wanne. Lakini pia tunaweza kumuona Sadio Mane. Sadio Mane naye ni mtu ambaye ametambua nyakati zake kwenye soka na akajiwekeza zaidi. Unaona anasaidia kwenye nchi yake, anajenga shule, lakini pia anatoa misaada mbalimbali kutokana na kipato ambacho anakipata kutoka kwenye soka. Lakini pia hapa Bongo kuna wachezaji ambao hata wachezaji kama Ali Kiemba. Kiemba baada ya kutoka kwenye keria ya mpira yeye alikimbilia kwenye kusomea ukocha, na sasa kupitia keria hiyo ya mpira bado ananufaika na hiyo taaluma yake ya ukocha. Lakini pia kuna Juma Kaseja, Juma Kaseja. Huyu alikuwa ni goalkeeper, naye kwa sasa tunaona alienda kuchukua taaluma ya kocha wa magolikipa. Kwa hiyo kupitia hicho wao wananufaika na hicho, lakini wengi wameshindwa kutambua nyakati za keria yao. Nikwambie tu kwamba wewe mchezaji una wakati mfupi sana wa kulitumikia timu klabu yako, au una wakati mfupi sana wa kutumikia mpira. Usipojiwekeza kwa wakati huo utakuja kujuta. Fanya hivi, unapocheza wekeza, alafu baadaye utanikumbuka. Mimi ni Lazaro Madu. Wengi sana wanapenda kuniita the midfielder attacking, mzee wa pasi mpenyezo, na hii ni LB Media.